Kuwafahamisha kuhusu mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2020, mabadiliko ya fahirisi za bei kati ya mwezi Mei 2020 na mwezi Juni 2020, na nitazungumzia pia mwenendo wa mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2020. Kwa kuzingatia mwongozo wa usambazaji wa takwimu kama inavyopendekezwa na Shirika la Fedha la Kimataifa, takwimu hizi za mfumuko wa bei hutakiwa kutangazwa kwa wadau wote kila mwezi kwa tarehe ambayo nchi imeridhia. Kwa hapa Tanzania, makubaliano yaliyoridhiwa ni kila tarehe 8 ya mwezi unaofuata isipokuwa siku za mapumziko. Ndugu waandishi wa habari, takwimu zinaonyesha kuwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2020 umebaki kuwa asilimia 3.2 kama ilivyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2020. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2020 imebaki kuwa sawa na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2020. Aidha, fahirisi za bei zimeongezeka hadi 120.74 mwezi Juni 2020 kutoka 117.03 mwezi Juni 2019. Mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2020 kuwa sawa na mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2020 kumechangiwa na kuongezeka na kupungua kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Juni 2020 zikilinganishwa na bei za mwezi Juni 2019. Kwa mfano, baadhi ya bidhaa za vyakula zilizopungua bei mwezi Juni 2020 zikilinganishwa na bei za mwezi Juni 2019 ni pamoja na unga wa mahindi kwa asilimia 1.6, matunda kwa asilimia 2.1, viazi mviringo kwa asilimia 5.0 na mihogo kwa asilimia 13.3. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizoongezeka bei kwa mwezi Juni 2020 zikilinganishwa na bei za mwezi Juni 2019 ni pamoja na mavazi kwa asilimia 2.7, gesi ya kupikia kwa asilimia 7.8, mkaa kwa asilimia 11.2, samani kwa asilimia 2.7 na vitabu vya shule kwa asilimia 1.5. Ndugu waandishi wa habari, takwimu zinaonyesha pia kuwa mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2020 umepungua hadi asilimia 3.8 kutoka asilimia 4.4 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2020. Aidha, mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na nishati, core inflation, kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2020 umeongezeka hadi asilimia 2.6 kutoka asilimia 2.2 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2020. Sasa baada ya kuona mwenendo wa mfumuko wa bei kwa kipindi cha miezi 12, sasa nitazungumzia mabadiliko ya fahirisi za bei kati ya mwezi Mei 2020 na mwezi Juni 2020. Hiki ni kipindi cha mwezi mmoja. Fahirisi za bei kati ya mwezi Mei 2020 na mwezi Juni 2020 zimepungua kwa asilimia 0.2 ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 0.2 lililokuwepo kati ya mwezi Aprili 2020 na mwezi Mei 2020. Fahirisi za bei zimepungua hadi 120.74 mwezi Juni 2020 kutoka 120.93 mwezi Mei 2020. Kupungua kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Mei na mwezi Juni 2020 kumechangiwa na kupungua kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula. Kwa mfano, baadhi ya bidhaa za vyakula zilizopungua bei ni pamoja na mchele kwa asilimia 1.4, mahindi kwa asilimia 5.1, unga wa mahindi kwa asilimia 2.1, unga wa mtama kwa asilimia 3.1 na viazi vitamu kwa asilimia 3.5. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kupungua kwa fahirisi za bei Kati ya mwezi Mei na mwezi Juni 2020 ni pamoja na majokofu kwa asilimia 2.2, dizeli kwa asilimia 15.4 na petroli kwa asilimia 16.0.